Ni katika mataa ya Sanawari mkoani Arusha ambapo usiku wa Mei 11, 2023 ilitokea ajali ambayo ilikuwa inahusisha magari mawili, ambapo gari moja ni aina ya Scania huku gari nyingine ikiwa ni gari ndogo aina ya Toyota Premio. Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwepo katika eneo hilo, wanasema kwamba gari hiyo kubwa aina ya Scania ilikuwa imepata hitilafu katika mataa ya kuongozea magari yaliyopo katika eneo la Sanawari, ambapo gari hiyo ilikuwa imesimama huku gari hiyo ndogo aina ya Toyota Premio ikiwa inatokea katika eneo la Sanawari iliiparamia gari hiyo kubwa aina ya Scania na kuingia chini ya gari hiyo na kusababisha majeraha kwa dereva wa gari hiyo ndogo.
Mi nataka niwachane. Huyu jomba mwenye hii semi alikuwa kweze amekoroga ngazi kutokana kwamba gari yake ilikuwa imezingua dakika 40 zilizopita. Umeona bana? Hajaweka hata matriangle, hajaweka makitu yote, hajaweka kiashiria yote, yani kwamba hii gari imezingua. Umeona bana? Huyu jomba kwa ametoka zake kule mwendo wa ngiri mkia jua anawaita. Umeona? Huyu jomba ni kutamaki kitu hii hapa ni hawa hapa akamgusa nyuma. Lakini nikwambie kitu. Yani ukweli sheria, yani kisheria unajua, yani hata Mungu mwenyewe yani. Sawa. Yani kwa mfano yani mtu akamgusa mwenzake nyuma. Kweli anachukia sana, lakini tunaangalia jamani pale kwenye haki au vipi bana? Huyu jomba yeye alikuwa hajaweka kiashiria aina yote hapo bakta. Umeona bana? Kwa hiyo ndo maana akaguswa nyuma. Kwa hiyo ndo hivyo huyu jamaa mwenye kaprimio hata haja. Yaani sio kwamba alikuwa ametinga wala nini. Huyu jomba hajalewa kitu yote. Nimwike vizuri ni kwamba huyu jomba mimi nakwambiaje alikuwa hajatinga. Huyu jomba ni kwamba hivyo. Huyu jomba kweli yani kidogo hivi adanje, mimi sinakwambia. Yani kisheria yani iko hivyo. Kweli Mungu mwenyewe anajua. Yeye hajaweka kiashiria wote, hajawasha hata indicator basi zile hazard.
Mimi nilikuwa upande wa pili City Garden kule. Jamaa aliposimama hapa aliwasha hazard. Huyu jamaa alipotoka huku spidi, unaona kama alikuwa ameshalewa. Kaja na spidi, hazard imeshawashwa, kaingia hapa nyuma. Kwamba alikuwa hajachukua nini? Tahadhari. Haikuchukua tahadhari, nitoka chukua mita 30 kurudi nyuma. Kwa jamaa kuchukua nini? Tahadhari. Na alikuwa ameshafanyaje? Alishalewa. Rafo imemchukua hapa, imempeleka Mount Meru. Ila hajafa, apata majeruhi kwenye kichwa kidogo. Na alikuwa mwenyewe, hakuwa na mtu yoyote. Kwa majeraha alipata ni kidogo tu, kwa mbali sana. Kwa hiyo jamaa alikuwa ametoka spidi sana. Kwa hiyo hakutoa tayari yoyote. Kwa hiyo mimi naitwa Meru, naishi sana ya juu. Ndio jina langu kubwa sana.
Kwa jina naitwa Isaac. Kwa muonekano wa ajali inavyoonekana ni kwamba hii gari ambayo ilikuwa imeharibika. Baada ya gari kuharibika, huyu bwana alikuwa na spidi kubwa sana. Na ndio maana mnaona hata gari imeweza kuingia kwa chini na imeingia kabisa nusu. Lakini huyu bwana anavyoonekana alikuwa anawahi mataa, maana mataa kwa ameshawasha rangi ya kijani kule, kwa alikuwa anayawahi. Kwa hiyo na maana alipofika ghafla hii gari ingekuwa imewasha hazard kidogo angekuwa ameiona. Kwa hiyo gari ilikuwa haina hazard, ila hajaweka ishara, ishara ilikuwa kwa juu kidogo. Kwa asingeweza kuiona. Ya tango ilikuwa ameweka kwa juu kwenye nani pale kwenye bodi kwa juu. Kwa hiyo bwana hakuweza kuiona, ndio maana ajali imeweza kutokea kwa namna hiyo.
Kwanza majina yangu naitwa Philbert Mchau, ni kiongozi pia wa serikali za mitaa hapa. Tusiongee kwa ajili ya ushabiki tu kwamba limetokea tukio hili tukatengeneza picha, kwa sababu ukiangalia sehemu ambapo ilitokea eneo la ajali kuna viashiria, na eneo hili ni la mataa, lazima uwe na spidi ambayo ya kawaida ya kupunguza. Na kama sisi tulikuwa mashuhuda wa jirani hapo kusikia mlio ule, ni kwamba huyu bwana tayari ashatumia kinywaji. Tukio gari lishaharibika hapa, kuna viashiria kutoka kule, na eneo hili kwa utaratibu kabisa ni eneo la mataa, lazima uangalie. Yawezekana hata kama taa zimekuruhusu, angalia kuna namna ya kuepesha ajali. Sisi kuna na hata mimi ni driver, ndio mimi ni driver. Kwa hiyo lazima kuna viashiria kabisa uangalie huko eneo la mataa, kuna ambao taa imeruhusu, yawezekana ikawa ni mbovu au, lakini hapa kilichotokea kwa huyu bwana Alisababisha ajali hapa ni kwamba alikuwa ametumia kinywaji. Yani alivyotembea ametembea namna hiyo. Tusije kwenye ushabiki wa kuonyesha kwamba ni nini. Lazima tuchukue tahadhari kama madereva. Kuna sehemu ambapo inahitaji nawe kujiokoa. Sisi wote tuna uhai. Kwa hiyo lazima tuchukue namna hiyo ya kujiokoa. Kwa hiyo kilicho zembe wa mwendesha gari ndogo hili pasipo kuangalia, na yuko karibu na mataa, na pia kuna vivuko vya watu wa miguu, lazima uangalie kwamba namna gani hapa sasa natakiwa nipunguze mwendo. Kwa hiyo kwa kilichotokea, mimi ni washauri hata madereva ambao wanaendesha magari wajaribu kuangalia pia, yawezekana mtu ameingia wrong side, lakini kujiokoa uhai wako lazima uangalie namna gani ya kupunguza spidi. Lakini huyu bwana alikuwa kwenye spidi kubwa sana ambayo imesababisha hata ukiangalia gari hii mpaka kuingia nusu ya trela hiyo, ni kwamba alikuwa spidi kubwa sana na ni eneo la mataa.
Ndio kama hivyo mzee amepata ajali. Ni kwamba ni gari ilikuwa inachomwa. Katika kuchomwa breki yaani alishindwa kushika breki, kwa hiyo akabidi ajae. Yeye kwisha. Sema hajafa, yuko hospitali mzee wetu.